Ushindi huu ni kwa ajili ya mashabiki wetu kwa sababu wamekuja kwa wingi kutoka mkoani Kilimanjaro, lakini pia wa hapa Arusha. Kama mlivyoona, tumeonyesha kabisa kwamba ni timu ambayo imejipanga, ni timu ambayo tumejiratibu vizuri. Usajili tuliofanya umeanza kutulipa japo sio sana kwa sababu tumepata sare, lakini kwa jinsi mchezo ulikuwa unakwenda hapa ilikuwa tupate ushindi lakini mimi nasema huu ni mwanzo tu, tunaamini kabisa siku zinavyokwenda kikosi chetu kitaonyesha makubwa zaidi.
Je, vipi kuhusu mchezo wenu wa siku ya leo kuhusiana na ile video supporter, kipi cha kuzungumza kuhusiana na matukio ambayo yalikuwa yanaendelea kuhusu zile penalty?
Unajua mwanzoni tuliona kama vile inaweza ikawa changamoto, lakini video supporter imesaidia kwa sababu hata sisi tumefanikiwa kusawazisha na hatimaye tukapata hii alama moja ambayo ni alama muhimu. Ilikuwa ni alama ambayo inatufanya tuweze kuanza vizuri ligi hii. Sisi ndio mchezo wetu wa kwanza baada ya kurejea, kwa hiyo naamini kabisa kadri siku zinavyokwenda video supporter hii TFF na bodi ya ligi kwa kuileta itakuwa manufaa kwa timu zote ili katika kutoa haki.
Je, iendelee au kwa baadaye huko mbeleni, baadaye makocha akianza kutia maneno au yani figisu hapa na pale?
Iendelee bwana. Wewe sisi tunaona mambo yalivyokwenda hapa. Kwa hiyo imetoa haki na sisi tunakubali kabisa kwamba kulitokea faulu na hatimaye Anwar Jabir ametunyanyua kutoka kwenye viti kwa sababu kwa tushaanza kuingia sonona, lakini mimi nasema tu muda utafika. Muda utafika tu lazima tutapata alama katika mchezo wa leo, kwa sababu maandalizi tuliyofanya yalikuwa ni maandalizi kabambe, na sisi tulisema kabisa tunaingia katika mchezo huu hatumuogopi Azam, lakini tunamheshimu kwa sababu yeye amekuwepo kwa muda kidogo, sisi kwa tumetoka kidogo, lakini timu yetu ni timu ambayo ni ya Watanzania wote na ni timu ambayo tunasema ni timu kubwa. Achana na zile kongwe, sisi ni timu kubwa kwa sababu tumeanza kitambo sana katika hii ligi.
Je, umeonaje kiwango cha wachezaji kwa upande wa Polisi Tanzania kwa siku ya leo, ikiwa ni mechi yao ya kwanza kabisa ya ligi kuu toka walivyopanda ligi kuu? Je, hapo mbeleni au mechi zijazo, kipi ambacho unaweza kuongea kuhusu yani wachezaji kwa kiwango cha leo jinsi walichokionyesha mpaka kupata sare, yani kuelekea kupata sare dhidi ya Azam?
Mimi nina quality, nina quality. Ukiangalia wachezaji hadi man of the match leo nimemtoa mchezaji Juhudi Balianzi ametoka kwangu, na umeona kabisa wachezaji walivyo na vipaji. Anwar Jabir ameingia na akaonyesha baada ya kutoka Emmanuel Mpuka kwa kuumia, lakini bado nina wachezaji wengi sana ambao wako bado hawajapata nafasi, na siku wakipata nafasi mtaona ubora wa kikosi cha Polisi Tanzania. Kwa hiyo niseme tu niwapongeze wachezaji wetu, wamejituma, wameonyesha kabisa kwamba wana nia ya kuhakikisha kwamba wanairejesha ile heshima ya timu ya Polisi Tanzania ambayo ilikuwa imepotea kidogo baada ya kwenda kule championship.
Mashabiki wategemee nini kwa mechi zijazo?
Watarajie kupata burudani. Sisi tunacheza mpira, lakini mpira wetu wa majukumu, lakini pia tunatoa burudani, na burudani kama mlivyoziona mashabiki wameanikiza, kila mmoja amefurahi na sisi pia tumefurahi. Nafikiri hata wewe mwenyewe umefurahi.